Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, baada ya Rayvanny na Diamond Platnumz kukasirika, in the past two videos zenye nimewapostia, I've been posting about niliwapostia kwanza Toxic Lyrikali, then nikapostia kuhusu Diamond Platnumz wenye amekasirika akakuja na hii ngoma yake yenye inafanywa challenge all over, inaitwa Happy. Yeah, I'm so happy. I'm so happy today. Haya, tukasonga songa tukawa tunaendelea. Rayvanny naye aka introduce msanii wake ambaye kila siku anaachilia ngoma, kila siku anatoa video, like walitoa album, then sahii ni kila siku wanatoa video ya kila ngoma yenye walitoa kwa hiyo album. So like Rayvanny ameamua, Rayvanny aliamua, so tukachambua kabisa kila ngoma. Kuna hii ngoma yake ya Wewe, ni Wewe ama inaitwa not Wewe, inaitwa Asante ya huyo msanii wake, I mean, inaitwa Asante, ingine inaitwa sijui ni Surprise, I don't know, yeah. So ngoma ni kali zote, ukizisikiza tu ngoma zina hit, zinaleta something like zina sound kama ngoma, unaona, yeah, of which is good. Sasa ndugu yangu, sasa shida iko hapa kwa mzee wa mabomu sasa, mzee Harmonize. Mzee Harmonize naye ameingia studio na this round sasa ni kama anatoa ngoma na Kajala, kwa sababu siku zuri hiyo ngoma mzee inaanza na video matrailer. Hiyo trailer yenye ametoa mzee ni jimovie lenyewe la vita. Kama unakumbuka Serious, inaitwa Serious ama inajitaje ile ya Alikiba, na ngoma ya Alikiba alitoa sijui ilikuwa inajiita Serious ama inajiita nini, kitu kama hicho. Yeah, it's a copy of like that. Ama kama unakumbuka ya Nandy ilikuwa inajiita, kuna na nyimbo ya Nandy pia iko na kimovie movie hivi ya majeshi, so iko hivyo hivyo, so the same is like that. Ametoa hiyo ngoma inajiita Wewe, tumesikia tu kitu verse kidogo tu, "It's because I'm loyal", kitu kama hiyo. Sasa kama vile watu wamemzoea Harmonize, yeye akitaka kuongelewa anatoa kitu chenye kitafanya mjini watajwe yani. Yeah. Harmonize unamjua yule jamaa naye yule yuweza tajwa tu hata asipotoa ngoma mwaka mzima, yeye atatajwa tu. Ashajua ku clout chase huku mjini, so kutajwa kwake si shida. Sasa hivi venye ameachilia hicho kipande nakwambia ametishia watu. Watu wanajiuliza sasa hii ngoma yake itakuwa ngoma ama movie? Wengine wanamwambia si act movie. Ukiangalia comment section nyingi, wanamwambia si act movie tu mzee. Wengine yeah, like hawamuelewi mzee ni mzee wa movie ama ni mzee wa mangoma. Anyway, tungoje. Alikuwa amesema anaachilia leo, amekataa, amebuma kuiachilia. Sasa tunangojea aachilie wakati wake wenye anaona unafaa. Yeah. Otherwise kueni tayari kwa ngoma ya Harmonize mpya Wewe yake na Kajala. Yeah, amesema ataachilia anytime na itakuwa bomu lenyewe. Ana promote ngoma na trailer. Hiyo ngoma mzee inaweza kuwa moto. But shida yake huwa ana post kipande kile kitamu, alafu watu wanamuita Mr Kizungu huko Tanzania. Yaani kizungu pale kwake si shida yani. Mr Bombo Clat shit. Okay, let's wait and see. Otherwise guys, nawapenda. Thank you for subscribing to my YouTube channel. You have been good friends, you have been good, loyal to me. My loyal viewers, nawapenda sana. Boss Mtoto from Ukunda Diani, this is me. Niko kazi, niko na stress, my mom is sick, but God will open his own ways, yeah. Tunang'ang'ana hivyo hivyo, hatulali bana. Mchana tuko kazi, usiku tuko kazi. By all means we have to make this money. Pesa lazima itafutwe. Sometimes hata we don't have time to have girlfriends, we don't have time to have wives. Why? Because we are busy, of which is good and sometimes it's bad. Sasa niko na stress, my mom is sick, but inshallah Mungu ampatie heri apate kupona, yeah.
So nimewarekodia video nikiwaelezea kuhusu hiyo ngoma ya Harmonize. Niambie, predict for me, unaona hiyo ngoma ikiwa kali ama unaona tu ni yule Harmonize tumemzoea huyu? Hmm? Mbosso alikasirika akaachilia Darasa la Saba, Zuchu akakasirika akaacha Bado Nakupenda, na ile ingine yake ya Unainama Unainuka. Haya, Rayvanny akakasirika akaachilia Toto Hilo. Diamond akakasirika akaachilia Natulizana na hii ingine mpya ya juzi. Aya, Rayvanny akaleta msanii wake wakaachilia ngoma. Sasa ni Harmonize mwenyewe, acha tumsikilize, tumempa uwanja ya wote, tunawapa masikio yetu. Sasa mtaniambia, wewe unaona hiyo ngoma ikiwa kali ama ni mbwembwe tu zake za kutusumbua kichwa? Otherwise guys, napenda. Let's meet in the next video. Boss Mtoto from Mukunda Diani, my real name is Eric Musyoka Kitongo. For support, namba ya M-Pesa iko hapo kwa description ya YouTube. If you want to check me pia unaweza angalia huko. Tutaongea mengi mengi mengi. Kwaherini guys, may God bless you all. Have a nice night.